Mimi nikiwa na akili timamu pasina kushurutishwa na mtu. Unajua, yani Simba wana vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikawa vinajenga taswira nzuri sana ya timu inakoelekea. Nimekuambia mfano huu mchezo na Kahraba Ismailia, si ndio? Timu imefanya vizuri, watu wamepost. Lakini kitendo cha wao kuja, kwa mfano hivi, unafikiri kama Simba wangeposti tu kwamba timu imepoteza 4-3, unafikiri kungekuwa na haya mazungumzo yaliyokuwa yanaendelea? Yaani unafikiri hiyo mada ingekuja kuwa ya kupiga maneno? Ahmed Ally leo angekuja kutoa ufafanuzi wa nini? Yaani leo nani ambaye, unajua tusiamini kwamba mashabiki hawajui kabisa mpira na wala hawajui kwamba hii ni pre-season. Mi siamini hivyo. Mi naamini mashabiki wanajua kwamba hii ni pre-season na hii timu haipo kwenye mradi wa kutafuta tu matokeo kwenye pre-season. Ni timu ambayo hakuna asiyejua kwamba Neo Maema hajajiunga na timu, hakuna asiyejua. Hakuna asiyejua kama Abdurazak Hamza yupo kwenye majukumu ya timu ya taifa. Hakuna asiyejua kuhusu Kapombe. Hakuna asiyejua kuhusu Yusuf Kagoma. Leo hii on earth, kwenye wakati ambao Simba wenyewe wamekiri kwamba hata usajili wenyewe hawajamaliza, unawezaje kuhukumu matokeo ya pre-season? Yaani inahitaji sasa wewe hata kuvuka barabara wewe unashikwa mkono kwamba wewe huwezi kujiongoza, haupo sawasawa mwili mzima, ndo watu wanaweza kaja ka question kuhusiana na matokeo. Lakini kama tunazungumzia kuhusu kuwaheshimu mashabiki, kama umewaambia kwamba timu imeshinda dhidi ya Kahraba Ismailia, sioni ubaya wa kuwaambia kwamba timu imepoteza tena 4-3, ingekuwa imepoteza hata 4-0 ama 4 ngapi. Sasa walipokuja kuacha ku update ENPPI, walivyokuja ku update ndio imekuwa taarifa zaidi. So.